Oh, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. MCA to be 2027 Orera Ward. Mimi naomba national government venye huwa na wasupport, munipe tu Prado moja, hiyo Sunday inakuja. Niko pale na Malungu hapo kwa shule. Naenda kugawa mchele hapo. Kwa hivyo mnisaidie. Mr. Speaker, nimekuja hapa nasikia mtu ananitaja taja hapa anaitwa Yesu Lawyer. Speaker, mimi nataka kuambia Yesu Lawyer awaje kukasirikia Ruto. Meno yake haikutoka wakati wa Ruto, ilitoka wakati wa Uhuru Kenyatta. Speaker, nataka tuelewane hapo vizuri kabisa. Hapo nataka tuelewane vizuri ya kwamba wakati Ruto ameingia amepata kama Yesu Lawyer tayari hana meno. Inamaanisha ni Uhuru Kenyatta alitoboa meno yake. Huyo mwenye ana support. Mr. Speaker, nimekuja hapa haraka haraka, nataka kurespond vitu zingine.
Toa pesa bwana.
Umejua hii bunge ya Jacaranda watu wanaangalia mpaka diaspora, na inafaa tuone kama wenye wameenda shule. Rigathi Gachagua kwa hii mambo ya kesi yake, Rigathi Gachagua hana kesi. Next year atawachelewa kwa sababu hata jana angewin hiyo kesi, lakini umejua ni kwa nini bado tulisema hiyo kesi yake bado asiwin? Sisi ndio tulisema kwa sababu sasa angewin, inamaanisha kuanzia leo angekuwa deputy president, Kithure Kindiki angetolewa. Unasikia? Kwa wale wenye hawanielewi. So tulisema wewe bado kaa tu nje. Sisi tunataka tu Rigathi Gachagua ndiye ashindane na Ruto, ndio tupate mtu wa kuiba kura yake. Matiang'i hana kura ya kuiba, utaiba miwa, utaiba avocado. Tunataka tu huyu Rigathi Gachagua ndiye anasemanga mtoto ya Maumau. Tunataka kuona mtoto ya Maumau akiibiwa kura yake anakasirikanga aje. Huyo ndio tunataka. Kwa hivyo watu wa one term, kingpin wenu, kiongozi wenu Rigathi Gachagua, Mbuta Lukanzo. Huyo ndio tunaenda kutana naye kwa debe. Mr. Speaker, naenda haraka haraka kwa hii mambo ya Siaya. Orengo ametujengea mochari, Speaker. Na ndio kwa maana waambianga mimi sitakangi lawyer akuwe mkubwa yangu. Mtu yeyote anaitwa lawyer wanakuanga tu hivi. Hata Kalonzo ni lawyer. Kalonzo pia alipata tu nafasi akajenga jela. Wabukusu ndio wamejaa kwa hiyo jela. Unasikia Speaker? Sasa saa hii mimi nawaambia, ukiangalia Speaker, ukiangalia kwa one term.
Tumekataa hiyo language.
Oda na ni oya man, ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Hiyo language tumekataa Wabukusu.
Nimenyamaza. Speaker ndio huyu.
Kabila za watu.
Speaker ndio huyu.
Hapana.
Speaker ndio huyu.
Hatutakubali.
Sasa huyu Beumu anakuanga aje?
Acha.
Speaker ni protect bwana.
Wapi?
Speaker ni protect kwa Mbeumo.
Acha spika. Mambo ya ukabila ndio hatutaki.
Utaki mimi ni Mjaluo. Hata Yesu aliulizwa akasema yeye ni Myahudi.
Hatutaki. Hatutaki mambo ya Ujaluo.
Bwana kukwere ngani bwana. Speaker, hizi ndio mambo ulikataa. Mr.
Tumekataa mambo ya ukabila.
Speaker, tumesema hivi. Mimi sitaki lawyer akuwe mkubwa yangu. Kalonzo ni lawyer, amejenga jela huko. Orengo ni lawyer, amejenga mochari. Sasa kitu Ruto nataka wanunulie ni ndege. Mtu akikufa kwa ile jela anasafirishwa anapelekwa Siaya kwa mochari ya Orengo, kwa sababu tushajua Orengo kuna nia mbaya na watu wa Siaya, anatuua. Hao wenye wamejaa hao watu ni wa Siaya, wote wametoroka. Juu Orengo anataka kutumaliza. Tumetoroka sasa tuko hapa. Orengo sasa Siaya tumekuachia maboma zetu. Juu umejenga mochari na hakuna dawa kwa hospitali. Tumetoroka sisi wote, ndio hao watu wa Siaya wako hapa. Hawa ni watu wa Siaya, hakuna Bukusu hapa. Hawa ni watu wa Siaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, lazima tukue very keen wakati tunaongea. Hakuna lawyer mtu yoyote mwenye anafanyanga kazi. Na ukiangalia one term, hao watu wote ni maloya. Ukiangalia Orengo ni lawyer. Ukiangalia Sifuna lawyer. Kalonzo Musyoka lawyer. Ukiangalia Babu Owino juzi amesema kizungu zingine kwa court inspector. Kizungu yenye hata sija alisema aje? Hiyo hata siwezi sema. Speaker, kizungu le juzi imesemwa. Mr. Speaker, nikimalizia na mada ya mwisho. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Speaker. Nataka kusema hivi. Saa hii mnalalamika ati Ruto ana campaign wiki moja ana campaign mara tano. Kalonzo naye akiamuka ana campaign kwa lugha ya Kikamba. Matiang'i naye akiamuka kwenda campaign.
Kama Matiang'i hawezi enda mahali hakuna miwa. Hata ikuja hapa Jacaranda lazima miwa ipandwe hapa. Mahali miwa hakuna, Matiang'i yuko safe, na mahali miti ya avocado iko. Kwa hivyo mimi nasema hivi Speaker, hao watu si watu wa kushinda Ruto. Ruto atashinda na kura mingi sana, lakini tunataka Rigathi Gachagua ndiye asimame kwa sababu yeye ndiye ako na kura ya kuibiwa. Asante sana Mr. Speaker.